Wadhalika, na Allah amesema hivyo kumwambia mtume wake, hina saaluhu rasulu sallallahu alayhi wasallama, hina saalu rasula sallallahu alayhi wasallama. Allah amemwambia hivyo mtume wake pale ambapo watu walimtaka mtume sallallahu alayhi wasallama an yubri sahibahum, amtakase ndugu yao asingizwe katika kashfa ya wizi. Ndugu yao hana hatia, hana tabia mbaya kama hiyo. Tuma ibn Ubriq tuliyemsifia hapo kwenye aya za juu. Kwa hiyo hawa watu hawakutakii mema. Unaona ni watu wako, wafuasi wako wa karibu na wewe, lakini kuna mambo wanafanya, uwe muangalifu, watakuharibia hawa. Kwa hiyo mtume akaambiwa ni fadhila ya Allah na rehema zake ndizo zinazokufanya siku zote uweze kukwepa mitego kama hii wanayokutegea watu. Kama si hivyo, wangeshakukosesha mambo mengi, ukawa umeharibu na ukakosana na watu. Uongozi kazi ngumu sana. Kwa hiyo watu walimtaka mtume amtakase muhalifu Tuma ibn Ubriq mina tuhmati, asituhumiwe na suala la wizi. Wayalhaqaha bilyahudi, na walimtaka au walitengeneza mazingira lile kosa atupiwe Yahudi kwa sababu kafiri. Waislamu wajitakase wawe wasafi, lakini kama kuna jambo litakalowapelekea kuwachafua Waislamu wamsingizie mtu kwa sababu kafiri, na Uislamu haukubaliani na hilo. Usimdhulumu mtu hata kama kafiri, ukafiri wake mwenyewe baina yake na Mola wake, haki hiyo shauri lake mwenyewe. Lakini kwenye masala haya ya haki za kijamii usije ukamdhulumu kafiri, hata dhuluma ya kumsingizia jambo ovu usije ukafanya hilo jambo. Uislamu haukubaliani na hilo jambo. Fatafadhala Allahu azza wa jalla ala rasulihi, kwa hivyo Allah amemfadhili mtume wake bi an atlahu ala alhaqiqa, amemfadhili hapa mtume wake kumjulisha ukweli, uhakika uko hivi, sio kama wanavyosema hawa jamaa zake, wanamtetea mhalifu. Na wewe ukishirikiana nao kumtetea mhalifu utakosea, kwa sababu madhara ya kosa hili atatwikwa asiyehusika, na haki haikubaliani na hilo. Kwa hiyo Allah akamfadhili mtume wake, akampa picha halisi ilivyokuwa, ukweli uko wapi, akalihukumu lile jambo ipasavyo bila ya kudhulumu wala kupendelea. Wanakusudia wakukoseshe, wakupotoshe. Wama yudhilluna, wala hawampotoshi yoyote, ila anfusahum, isipokuwa wanapotosha nafsi zao tu. Hata hao wanaofanya amali hizo kweli zinaleta madhara kwa wengine wasio na makosa, lakini mizigo wanajitwika wenyewe mwisho wa siku. Huyu ushamtesa, ushamdhulumu yeye na watoto wake na wazee wake na kila kitu, lakini vyote utalipa wewe kuna siku. Sasa kwa mwenye imani ana uhakika na kinachofuata, wala hapapariki roho, kwa sababu anajua hapa nitakula ngumu kwa muda, lakini mwisho wake hapa mi naondoka, nakokwenda nako kugumu, kuna mahitaji. Katika jumla ya vitu ambavyo unaongeza kwenye uzito wa mizani yako ni hivi: huyu kakudhulumu itabidi akakulipa, yule kakudhulumu hapa atakwenda kukulipa. Ukilipwa pamoja na vile vichache ulivyojifanyia mwenyewe, si ushatoka mwanangu? Ndiyo eh? Lakini subira ngumu, subira ni kama shubiri, chungu ukionja, lakini subira mwisho wake inakuwa ni tamu kuliko asali. Yani wama yudhilluna ila anfusahum, hawa watu wanaofanya mambo kama haya hawampotezi mtu isipokuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe. Bimaana wabalu idlalihim rajiun alaihim, natija ya kupotosha kwao kutarudi kwao wao wenyewe. Wao wanampotosha mtu, Wanampoteza mtu, lakini kitendo walichokifanya sio haki, na kwa sababu hawakufanya haki wamefanya batil, batili ile itawarudia wenyewe baadaye. Wama yadhurunaka min shay, Allah akaambia mtume wake, hata wakifanya nini hawawezi kukudhuru chochote, kwa sababu wewe uko chini ya himaya yetu na ulinzi wetu. Wanajitahidi kufanya, lakini wama yadhurunaka min shay, tunakuhakikishia, tunakupa dhamana, hawana uwezo wa kukudhuru kwa chochote. Fanya kazi kama ulivyoagizwa. Wama yadhurunaka ya Muhammadun, na hawana uwezo wa kukudhuru wewe ewe Muhammad, lianna Allaha asimuka, kwa sababu Allah anakulinda, anakuhifadhi, anakugard min dhalika, kutokana na hayo mabaya wanayokupangia. Huwezi kupatwa na lolote baya kwa sababu uko chini ya uangalizi wetu, under our guidance. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, aya imemalizia kusema Allah amekuteremshia kitabu, kitumie hichi kitabu, fata maagizo ya aya zake uzifanyie kazi. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, Allah amekuteremshia kitabu, wal hikma, Allah amekupa skills za uongozi. Wewe ni kiongozi mzuri, na ukiongoza, ukiwa kiongozi lazima uelewe kuna watu wanaokukubali na wanaokukataa. Wewe unaambiwa uwatendee haki, usije ukadhulumu yoyote. Kwa hiyo Allah amekupa uwezo mkubwa wa uongozi. Anzalallahu alaika alqur'ana, Allah amekuteremshia Qur'ani, ni kitabu cha muongozo. Wa sunna, akakupa na skills za uongozi, ndio hiyo sunna, mwenendo unaoenda nao katika kuwasimamia na kuwaongoza watu. Umefundishwa kila kitu. Fakaifa yudhillunaka, watu watakupoteza vipi na una vitu imara? Uwe makini kwenye hii miongozo, basi watu hawawezi kukupoteza. Ndio maana hata watu hawa wa dunia na dunia yao utasikia wanatamka, amevunja katiba, kaenda kinyume na katiba, maana ndo muongozo wao. Muongozo upo, lakini hata huo kiburi cha mtu kinampelekea aukiuke muongozo, afanye vingine, ana create manunguniko, malalamiko, violence kwa sababu ya dhulma na kufanya mambo bila ya utaratibu. Sasa mtume kapewa muongozo, hauna makosa, halafu kapewa na skills za uongozi, ndio tunasema ni sunna yake, jinsi alivyoyaendesha mambo, kaongozwa, kaelimishwa, atapoteaje au atakoseaje? Wa huwa taala, na yeye Allah mtukufu, yunazzilu alayka alkitaba wa yuhi ilayka bil ahkami, Allah amekuteremshia kitabu chenye aya zenye mwongozo na akakupa wahi wa hukumu, vipi uamue mambo. Ikitokea hili fanya hivi. Alivyoambiwa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija mtu na taarifa ngeni ngeni kaja kuripoti jambo, jiridhisheni ripoti yake ni ya kweli kabla hamjaifanyia kazi na kutoa maamuzi. Antusibu qauman bijahalatin, musije mkawadhuru watu kwa sababu ya maamuzi ya kutokujua. Mmefanya maamuzi bila ya kujiridhisha kwamba statement tulioletewa ni kweli au si kweli. Maamuzi yenu ya kutokujua, hamkuwa na uhakika ya mlichoamua. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kupambaukiwa ni watu wenye kujuta kwa mlichofanya. Yani mnakuja kushtuka baadaye, la, kumbe tumekosea. Uzembe wenu hamkujiridhisha na taarifa mlopewa ni ya kweli au jamaa kakuki kapika. Kwa hiyo uwe makini na vitu, ala za uongozi ulizopewa, huwezi kuharibikiwa hata kidogo kwa hivi, kwa utaratibu uliopewa. Allah amekupa vitu imara kabisa, vimenyooka, huwezi kufanya makosa. Allah ni muadilifu na hatokupa isipokuwa cha uadilifu vile vile. Waallamaka, na Allah amekuelimisha, kakujulisha ma lam takun ta'lam, mambo mengi ambayo kabla ya kukujulisha yeye hukuwa ukiyajua. Kwa hiyo tumia hii elimu uliyosomeshwa. Hukuwa ukijua mambo mengi, Allah anakujulisha mambo mengi. Kwa hiyo fanya mambo kwa weledi. Weledi ndo utawale kwenye masala ya maslahi ya mapana ya umma. Wa kana fadlullahi alayka azima, Na fadhila za Allah kwako wewe mtume ni kubwa sana. Allah amekufadhili sana. Wa kana fadlullahi alaika azima, na fadhila ya Allah kwako imekuwa ni kubwa mno. Allah amekufadhili sana. Yani maana yake allamaka ma lam takun ta'lamuhu, Allah amekuelimisha mambo mengi ambayo kabla ya kukuelimisha wewe hukuwa ukiyajua. Sasa kile ulichofahamishwa, ulichoelimishwa ukakijua, usikisahau na usikitoe kwenye matumizi, kitumie. Mina sharai, Allah amekuletea sharia, na kwa hiyo wewe ndo jaji, uzitumie hizo sharia kwenye kuhukumu. Wal umuri alghaiba, amekupa Allah mambo ya ghaibu, sio ya ada ya kujulikanwa na kila mtu. Allah huwa anakufichulia mambo mengine ya siri wakati ulikuwa huyajui kabla ya yeye kukufichulia. Wa kana fadluhu ta'ala, na fadhila zake mtukufu zimekuwa alaika, juu yako wewe, kabiran, fadhila zake kwako ni kubwa. Bilwahyi, anakuletea wahi, anakufunulia mambo mengi tu. Warisala, amekupa utume, wewe ni mtume, unakwenda kwa instructions unazopewa kutoka mbinguni. Wasairi ni'ami aljasima, na pia Allah amekupa neema nyingine kem kem nyingi kubwa kubwa. Kwa hiyo nafasi uliopewa itendee haki, kuwa makini, hawa watu waliopindapinda wasije wakakuharibia. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, ila narudia tena kwenye hiyo aya 113 kuanzia tulipoanza mpaka hapo tunaishia hapo. Aya 114 tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha antum haulai, eni nyie watu nye, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa wakoseaji kwenye maisha yenu ya dunia. Faman yujadilu llaha anhum, nani atakuja kumjadili Allah katika kuwatetea watu hawa yauma alqiyama, siku ya kiyama? Nani ana CPA, yani Criminal Procedure Act, ya kwenda kutoa huko kwa Allah ili awaachie watuhumiwa? Nani? Amma yakunu alaihim wakila, au nani atakwenda kuwa ni wakili wa kuwatetea mbele ya Allah? Hapa mkeshawatetea, kesi yao bado na huko ipo, nani atakwenda kuwatetea na huko mbele ya Allah? Kwa hiyo acheni kujitia matatizoni. Makosa mnayoyafanya leo yatawagharimu wenyewe huko mbele ya safari. Tengenezeni mazingira hapa, muondoke salama, muende huko hamjakasirikiwa. Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayeondoka duniani akaja kwangu kastahiki nimkasirikie, huyo ni mtu wa motoni, kapotea. Basi tengeneza mazingira uende vizuri, sio kila siku makosa makosa, uhalifu, dhuluma. Jionee huruma, jipende. Kwa hiyo katika makosa ni kama haya kutengeneza jambo ambalo linawanyima watu haki, lakini katika kuwanyima watu haki zao wewe unafurahia, umewin, umegain. Furaha yako itakuwa ni ya muda mfupi ya hapa duniani, mbele ya Allah utakwenda kupata matatizo makubwa. Waman ya'mal su'an, na mtu yeyote anayefanya ovu hata kama ni dogo, au yadhlim nafsahu, au aliyeidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi makubwa, thumma yastaghfirillaha, halafu akakaa kitako akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kajua nimekosea, akarudi kwa Mola wake kuomba msamaha. Yajidillaha ghafuran rahima, anayefanya hivyo atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu, atamsamehe na atamrehemu. Kakosea, akiri kosa alafu ache na kukosa na aombe msamaha, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Waman yaksibi ithman, na yoyote anayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, dhambi hiyo anajichumia mwenyewe, nafsi yake ndo itadhurika na dhambi hiyo. Hata kama duniani atajiona kafurahi, kakonga moyo.
Itakuwa kajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah hajawacha kuwa ni mwenye kujua lolote unalofanya, Allah analijua, na atakuwa ni hakiman, mwenye hukumu, mwenye hikma katika kukupa adhabu kwa mujibu wa kosa lako. Hakudhulumu, hakuzidishi wala hakupunguzii mambo. Waman yaksib khati'atan, na mtu yeyote anayechuma makosa, anayefanya hatia, au ithman, au akafanya dhambi, thumma yarmi bihi baria, halafu hatia hiyo au dhambi hiyo akamsingizia mwingine, yeye akabaki yuko safe. Faqad ihtamala buhtanan, huyu mtu anakuwa akajibebea mzigo mkubwa wa uzushi, kazua jambo lakini analibeba mwenyewe. Wa ithman mubina, na anakuwa akajichumia dhambi za wazi wazi, hazitaki tochi, kafanya dhambi. Walaula fadlullahi alaika, na ewe Mtume, lau kama si fadhila za Allah juu yako, wa rahmatuhu, na rehema zake, la hamma taifatun minhum an yudilluka, kundi kubwa la watu hawa wafuasi wako walikuwa wanaazimia au wanaazma ya kukupotosha, wanapenda kukuona umekosea, umeharibu, umeyakoroga. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Wama yudhilluna illa anfusahum, njama zao za kukutengenezea mazingira ya kukosea hazitomdhuru yoyote ila nafsi zao wenyewe. Wewe uko chini ya uangalizi, wanajidhuru wenyewe tu, wapike njama zao, wafanye wanachofanya, lakini hawawezi kukudhuru kwa chochote, watajidhuru wenyewe. Wama yadhurunaka min shay, wewe hawawezi kukudhuru kwa chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, naelewa Allah amekuteremshia kitabu na kakupa skills za uongozi, utakoseaje? Utaharibu vipi? Waallamaka, na Mola wako amekuelimisha ma lam takun ta'lam, mambo mengi ambayo hukuwa ukiyajua. Yeye kakuelimisha mambo ambayo kabla ya kukuelimisha wewe hukuwa ukiyajua. Sasa tumia hiyo elimu. Wa kana fadlullahi alayka azima. All in all, fadhila za Allah kwako ni kubwa mno. Allah amekufadhili sana. Anasisitizwa awe makini na kazi yake na ajue mazingira ya watu walio chini anaowaongoza. Hawakunyooka, wachache ndo wamenyooka, lakini wengi wao wamepinda. Kwa hiyo awe mwangalifu. Kazi ya uongozi ni ngumu. Saidina Ali karramallahu wajhahu alisema, bora upewe kundi la mbuzi 100 kuchunga, maana mbuzi nao watata, lakini bora uwe na kundi la mbuzi 100 kuliko kupewa dhamana ya kuongoza binadamu 10. Binadamu 10 watakusumbua, wote wawe Waislamu unaona, lakini binadamu tu watakusumbua. Wana kazi kuongoza watu, na anayeongoza anatakiwa awe na subira sana, awe na uvumilivu. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.